Moja ya maeneo yanayojulikana kwa changamoto kubwa za usalama barabarani nchini ni Mlima Kitonga mkoani Iringa. Kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa likitajwa kutokana na mteremko mkali, msongamano wa magari na hatari ya ajali hasa kwa magari ya masafa marefu. Hata hivyo, siku za hivi karibuni madereva wanaopita katika barabara hiyo wamekuwa wakimpongeza askari wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Kilolo, Staff Sergeant wa polisi SSGT Mongo kwa juhudi zake za kusimamia mtiririko wa magari katika Mlima Kitonga. Madereva hao wamesema uwepo wake umechangia kupunguza foleni, kurahisisha safari na kuongeza usalama kwa kutumia barabara hiyo, huku wakiliomba jeshi la polisi kuendelea kuimarisha huduma hiyo ili kupunguza ajali zinazoepukika.
Yaani tunatoa maua live.
Shukrani za madereva, yani madereva wenyewe tumeamua kutoa shukrani zetu za dhati kabisa.
Za dhati kwa huyu polisi. Eh bwana, yule polisi wa Kitonga mwenye pikipiki yule. Eh bwana mjomba.
Mitano tena.
Polisi wa Kitonga?
Wewe polisi ambaye unatumia pikipiki Kitonga, unaenda juu, unaangalia usalama, unarudi unaenda kuangalia delay iko wapi, unanasua, alafu unaita.
Kitonga le. Chini. Unanasua afu unawaita.
Oya, Mitano tena, afu Mungu akuweke sana.
Yaani wewe babu wewe mitano tena. Mitano tena akuweke akuongeze.
Na ndio askari tunaowataka, askari ambao wana msaada na dereva.
Mimi naitwa Meja Mongo, kwa jina lililonizoea madereva wameshaja jina Marcus. Nafanya kazi Mlima Kitonga, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Na kazi yangu ninayoifanya ni kufanya patrol katika huu mlima kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Naangalia matatizo ya mlimani hapa, kama una gari ambayo ni bovu nitakuwa nilitoe, na kama una magari ambayo hayatembei, kuna leba ambazo zimetengenezwa barabarani, njia ambazo zimewekwa nje ya barabara, kwa ita leba. Kwa hiyo naizuia gari ambayo haitembei na naiweka pembeni, naruhusu magari haya ambayo yanatembea, naruhusu yatembee. Baada ya hapo naruhusu magari mengine yatembee. Kuruhusu overtake mpaka mimi mwenyewe ambaye nahusika na pikipiki, kwa sababu mimi ndio ninayeona mbele. Na haya ninayoyafanya si kana kwamba baba nimeamua mimi mwenyewe binafsi. Haya ni maelekezo ya viongozi wangu. Lengo ni kutoa jamu Kitonga, kuepuka ajali za mara kwa mara. Wito wangu madereva wale ambao hawana uwezo, cha msingi ni kuwaelimisha tu kwamba unapoanza Mlima Kitonga vizuri, kisha gari yako haina uwezo, hebu kuwastiri watu wa nyuma, ukae pembeni wapite, sababu wao wenyewe wana tabia kusema kwamba eti nawasalisha. Hii neno kusalisha walitoe. Mimi kwa kweli najisikia furaha sana.
Naitwa Shehe Kombo Waziri. Tunalipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kazi nzuri ya kutulinda sisi, kwa sababu unapofanya overtaking wao wako makini kwa ajili ya kuangalia hilo. Mtu ambaye ana uwezo wao ndo wanamuamrisha overtake, bila wao hairuhusiwi kuovertake. Mimi kama dereva nawapongeza polisi katika hili eneo la Mlima Kitonga, wanafanya kazi nzuri sana.
Kwa jina naitwa Rajabu. Katika askari ambaye anatusapoti hapa Kitonga, huyu bwana anatusapoti vya kutosha sana, na ndio mtu ambaye anasaidia kutupunguzia jamu katika mlima huu. Kwanza inatupa mazingira ya kufanya, yani mazingira ya kutembea katika mlima huu kwa wepesi, kwa sababu huwa ndio mtu ambaye anatueskoti na kutuangalizia usalama wa barabara. Binafsi napenda maaskari wote wajitahidi kuwa kama huyu bwana, jinsi anavyolitumikia jeshi la polisi yuko vizuri.
Mimi Mzambia natumika na kampani ya Mount Meru. Hii Kitonga, mlima wa Kitonga huyu, driver kama unatembea humu hauwezi kufanya overtake. Hii mlima huko iko bad sana. Mimi nimeshukuru sana polisi ya Tanzania iko na usalama wetu sisi wa driver. Polisi wa Kitonga mimi ananisaidia. Kama hakuna polisi humu Kitonga humu siwezi kutembea vizuri humu. Mimi nashukuru sana polisi wa Kitonga humu anatusaidia sana. Asante sana.